The sickness of Maxwell has just happened immediately when Sharon is back from Dubai na akakuja with the story of Baba Shiba being alive, of which Shiba it was like a happiness, ile happiness yenye iko juu sana, because coming back to life after 23 good years, over 20, that is over 20 good years, hujaipata huyo mzazi. So wacha tushikanishe dot guys, because najua hamuelewi. 23 good years Baba Shiba hajaipatikana. He is back and we are all happy for that and we wish him the best and good health. Secondly, Shiba sahi she's okay, she's having a wedding this Saturday. On Thursday, I think ni jana ama ni lini, Sharon amekuwa na wedding. Umepata the ICU thing, the lungs, because alienda India akafanyiwa lung surgery akatibiwa, but ugonjwa haikuwa ipatikana. Mara utasikia that the own security bodyguard wa Maxwell alisema that sickness imejaribu imetafuta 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 but haipatikani.
Sema kweli, safari hii tulikuanzia ni mbali, kiangazi masika mawingu kubadili, niteleza sijaanguka, nishikilie tupambane na hali.
But now he is out of coma. Maxwell is out of coma right now.
Ni mengi tumeyafanya kutaka msamaha tukaswali, tuepuke wenye shari, penzi letu lifike mbali, nachotaka niombee.
Very few days to Steve and Shiba's wedding. So, hello guys, welcome back to Yuzzy Comedian Show. And of course, I say this is the best online platform. But tunaekelea fact juu ya meza. But tunaekelea ukweli, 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 because there's no need of going through the corners. Hakuna haja kila saa tuko na news twist. We just want fact, fact, fact. Guys, niliwaambia that Sato is here and it is coming because watu the most awaited 23rd ishafika. We are all expecting a lot of stuff. Nilisema that I'm supporting the wedding 100%. I just want to wish Steve the very, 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 very best, because Steve tumekuwa na ni bro yangu kutoka kitambo sana sana. Na nilisema that 26 it will be the end of shedding tears. We're not going to shed tears again. We're not going to go through the corners. We just want fact, fact iwekelee kwa meza. So guys, maze, the least you can do hapo hivyo ni kusubscribe, like, comment and share. Shikanisha dots, ziweke hapa hivi kwa comment section. Ziweke hapa kwa comment section hapa chini, naziona saa hii. Hata kwa live chat ziweke hapo hivyo, naziona saa hii. Director ananiambia kila kitu iko fine and you're doing a good job. So guys, maze, thank you so much. Tumia only 10 seconds ku subscribe. Subscribe, subscribe, subscribe. So guys, earlier hapo hivyo kwa show tulikuwa na Shiba and you all heard what she said. Alitupatia the story, akatuambia the fact. Pia tulikuwa na Sharon, because Sharon kitu ya kwanza akikuja pale hivyo tulikuwa tunaona kama amekuja ku divert attention, amekuja ku trigger the big awaited things, because pale hivyo kama mulisikiza what Sharon said, because kwangu alikuwa amesema that G Maxwell kwa Stano akasema that anajua, as in, kwangu alisema anajua Maxwell, kwa Stano akasema ajui Maxwell. That is when nilisema that even though umekuja hapa na ukatuonyesha kila kitu, you're not going to trust because things happen on our ways, nini vitu zi happen. So guys, pale hivyo tuliona that she did a very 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 good stuff. Sharon, mimi kitu moja nilishindwa, how comes umekuja 2-3 days before the wedding happens, because the wedding is supposed to be on this Saturday, and me myself nilisema I'm with it forever and mpaka mwisho. Hii si ile msimu. That is when niliwaambia as a one man army mazee, mi work peke yangu, uje niona na bogi, natakanga just kila kitu ikuwe fine. So ndio maana nilinyamaza nikasema that hata kama kuna vitu zinaendelea pale hivyo, let me at least show my own love to my own brother, because hakuna haja kila saa, oh, Steve ni brother yangu, Steve tunasaidiana hivi na hivi, Steve as in each and every time kuna Steve, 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 Steve. No. Kumbukeni pia we have the issue of the past life, because we are going to expose everything. Even Maxwell, we are going to expose. Even the zile vitu zote tulikuja nazo, we are going to expose. And to avoid repetition, because I don't want to go back there, I don't want to repeat the same thing. I just want something new. I decided that for now, because Shiba tulisikia what happened to the family na kila kitu, na tukasikia even Shiba amerelease kitu akasema that she actually thanks Sharon, because Sharon alikuwa, mi hata mimi mwenyewe mi personally nilikuwa naona Sharon amekuja ku divert attention. Watu hapa hivi kwa comment section wakakuja na allegation wakasema that oh, Yuzzy ulikuwa involved kufanya shughuli fulani, Yuzzy you was sent, as in ulikuwa used kufanya vitu hata pia sisi mimi mwenyewe personally sikuwa nazielewa. But I thank God because kila kitu since then imekuwa kitu smart, imekuwa kitu straight. There's no going through the corners. We just, yani kila kitu imekuwa strategized. Kila kitu imekuwa kwa meza.
Nikumbukeni hapa hivi nilikuja na picha za Maxwell. I came to expose Maxwell back in the days. Jiba, kuna show tulikuwa nayo pale hivyo. Akatutumia wase. But now the issue is Maxwell ako hospitalini. Maxwell at the hospital. Shiba and Steve wedding plans still ongoing, and wedding actually na happen this Saturday. The next thing, Sharon is back with Oga. Mimi on my opinion nilikuwa nimeona enyewe that Sharon, hata kama you are my best friend ama ulikuwa best yangu kutoka kitambo na ulifanya vile ulifanya, there's something you did yenye haikutufurahisha hata kidogo, because coming 2, 3 days before the wedding na ukasema that I must attend that wedding, I must, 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 must attend. Kumbukeni hawa wasee wamekuwa through vitu mingi sana, na kitu ningependa even after this wedding guys, hata hii wedding ikifanyika this Saturday, because I believe and I'm 100% sure that it is going to happen. Let us believe, let us hope that their life haitakuwa na cartels. Maxwell hata mfuata, because Maxwell by then niliwaambia that he is still fighting for his own life. Ako pale ICU, bara oh nini nini, masurgery manini, vitu kama hizo. But why is the DCI? DCI watu wanasemanga mimi umuingililia, but kitu nafanyanga mimi hucheza na cards zangu straight. Naona yenyewe hapa DCI kuna mahali unakosea na hapa kuna mahali unaekelea fact. DCI alikuja pale hivyo. Sio kama you guys can remember what DCI said. DCI alikuja akatupatia the issue of shamba yenye Maxwell ashachukua. But sasa point is about that shamba yenye Maxwell alikuwa amechukua ilikuwa kind of related to side ya Steve. So pale hivyo tukiachana last time before tukuje kwa break before of Triple S, tulikuja na story pale hivyo. Nobody believed, nobody understood what we are talking about because the story ilikuwa too hot, ilikuwa on top. Hakuna mtu alitusikiza na hakuna mtu alielewa kenye ina happen. Juzi mimi nikakuja nikawaletea story ya blood and inheritance. Watu wakasikiza wakasikiza, but wengine wakahang, wengine hata hawakuwa na story, walikuwa tu wamesimama tu pale juu ya miti, hakuwa wanaelewa kenye ina happen. But the point now remains is ili happen. But now let us all reveal it, because the Sato we believe that wedding, as the wedding continues, the posters of Maxwell are exposed. Justice is on the table because we are tired. Tumechoka. Ushasikia ile kuchoka, yani ushachoka, you don't want anything else, you just want kupumzika, relax and move on with the life. About the issue of DCI, because watu walishangaa wakashindwa, bwana siongelee hiyo story. Naona pia watu wananiuliza kwani yuzi DCI kumeenda aje ama kitu kama hiyo. DCI nilisema that mimi I don't have any beef with DCI, and people stop coming up na allegations mkiniambia oh ati nimefanya. Mimi hatuna beef na DCI at all, at all, at all. Kitu mimi sikuwahi support ni kitu yenye hai make sense, na kitu kama ni mbaya mimi husema ni mbaya. Sijai kuja hapa hivi na allegation nikasema that DCI amefanya hii kitu intentionally, as in imefanya tu without any concept. Mimi kama kitu ni mbaya mimi husema ni kitu mbaya, but sikuwahi sema that DCI anafanya vitu hazieleweki. Kumbukeni shughuli yao na Maxwell niliwaambia, nobody believed. Nikawapatia even the story of what happened to her in her life, kitu kama hiyo, nobody believed. Yeye mwenyewe akakuja kwa meza akasema that mimi, oh, whatever Yuzzy said ilikuwa allegations, ilikuwa true story, nobody believed. But now let us all know the truth, because niliwaambia walikuwa wanafanya kazi na Maxwell kitambo sana sana sana. DCI, we tried to reach her and at least know anything, but alikuja pale hivyo akasema, as in hakupatikana. Kitu ya kwanza hakupatikana. But the information we heard about DCI is that amekaa out there, as in she was not actually involved in the justice of ama in the truth of finding Steve and Shiba, because since tufunge Shiba and Steve wamekuwa na peace, wamekuwa wamenyamaza, wamekuwa wamekutulia, hakuna cartels wamekuwa wakimfuata. Even you guys can bear me witness hapo online, there are no cartels. Wale wa clout chasers wanakujanga na story tena hivi tena nakuja na story fulani pale hivyo, siku hizi hawaongei. Since then hawajaiongea. Why? Because sisi wote we have been focused on where fact is. As tumeishi kukuwa focused, tumenyamaza tu chini ya maji. So the reason of kunyamaza pale hivyo imekuja na a lot of benefits. First of all, cartels, they are done. Second thing, they don't have any information, so they can't misdirect each and every person. That is why nakwambia the only legit thing ya unafaa kuelewa ni that we are the only person Wenye tunakuanga na fact juu ya meza. So anybody mwenye anakuja pale hivyo nje kukupatia story, no, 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 no. That is just either a crowd chaser ama mtu hata hajielewi. This is a reality show. This is something that is happening. Hii ni maisha ya binadamu. Hii ni maisha ina undergo through Steve, through Shiba, through Sharon, as in kila mtu. And each and every person by there anakuanga na story. Father of Shiba, I was so actually extremely happy to see Baba Shiba ashapatikana. To see that good feeling that enyewe he is back to life. As in, amekuwa mtu understanding, amekuwa mtu amepitia vitu mingi sana. Mimi that guy kwanza vile nilimuona actually I was shedding tears because niliona yenyewe this is so inhuman. Hakuna siku ana expect that Baba Shiba anaweza kuwa to that state. Anaweza kuwa yani amefinyika pale hivyo. Hana mpaka ulisikia that some days hapati chakula, days zingine anapata chakula. Yani hata ieleweki. And us sisi wenye tuko hapa nje tuko tu, we are good, we are having good life, we are eating, we are drinking, but others wanaendelea na vitu mingi. Even the same same thing. Actually myself, I would love to meet Baba Shiba. Niko na good information nijue, hey, Baba Shiba, umekuwa ukipitia hii stuff, umekuwa ukiundergo hii stuff, but we are sorry for everything that happened. Watu walikuja akasema that manyumba ati nilikuwa nimepatiwa ya na Maxwell ya Baba Shiba. Na mkumbuke that the sickness of Maxwell has just happened immediately when Sharon is back from Dubai, na akakuja with the story of Baba Shiba being alive, of which Shiba it was like a happiness, ile happiness yenye iko juu sana, because coming back to life after 23 good years, over 20, that is over 20 good years, hujaipata huyo mzazi. So wacha tushikanishe dot guys, because najua hamuelewi. 23 good years Baba Shiba hajaipatikana. He is back and we are all happy for that and we wish him the best and good health. Secondly, Shiba sahi she's okay, she's having a wedding this Saturday. On Thursday, I think ni jana ama ni lini, Sharon amekuwa na wedding. Umenipata? The next thing, Mama Shiba is so happy. So hii sickness ya Maxwell, that means ilikuwa na kitu ilikuwa imebeba sana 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 sana. Kuna ilikuwa imebeba uzito moja kubwa sana. Because sickness haiwezi happen just like that. Na ukumbuke Mungu huwa halali. Mungu kuwa na sisi kila wakati. Sickness ime happen. Baba Shiba is back. Baba Shiba, yes, hatukatai, he is not talking and but I think after medication and everything atakuwa fine. Even prayers, through your prayers and through everything, everything will be straight. But the sickness of Maxwell, guys, Maxwell tumeishi kusema tuna fight, tuna fight, tuna fight kila saa, but what are the end results? Hakuna mtu ashai kuja kwa meza akasema that hii ndio kitu ime happen to Maxwell ama kitu kama hii ndio ime happen. Amekuwa akitu limit vitu zingine. But now because nomination I think zilikuwa zinaenda go, sijui ni jana ama ni lini, everything is set on the table. That is why niliwaambia guys, be very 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 wise. Kuwa mtu mjanjezi. Usikuwe tu mtu wa kukuja tu na mastori as make sense. That's why nilikwambia even your comments you should always mind them. Nikwambia me, as for me, I don't read those as they don't affect me. Mimi hata uniite ubwa mingi hapa kwa comment section, I don't care. As in they don't affect me. I'm that kind of a person of whom I don't care. Because if kama ni kuishi nikishinda hapa hivi nikiwa impressed, then I'm nobody. So that is why I say that mind your comments. Inaweza affect maybe Shiba in one way or the other. Tuseme hata Baba Shiba akuwe fine na akuwe a good person, then akuja asome that comment yenye umemwandikia hapo, yenye umeandika mbaya pale hivyo. Come on, come on. Inaweza muhurt sana, inaweza muaffect sana. Inaweza muhurt, as in inaweza, I don't know how to state it, but actually mind what you say. Maybe to me, I don't care. I don't. But somebody out there, even mzazi mwingine akipita pale hivyo, inaweza muaffect in one way or the other. You guys, watu mko hapo hivyo nje, pia sisi wengine tumelose wazazi, tumelose vitu mingi sana. And each and every time hiyo kitu inakujanga pale unaikumbuka, huwa una feel vibaya. Umenipata? Huwa una feel hiyo kitu inaku affect in one way or the other. But now the thing yenye unasema hapo hivyo inaweza affect somebody out there. So be very straight, be very wise. Si kila saa, oh, kila saa, mm-mm. Just be yourself. So guys, before I tell you what the main focus is, because I'm here to explain the sickness of Maxwell, the ICU thing, the lungs, because alienda India akafanyiwa lung surgery.
Akatibiwa, but ugonjwa haikuwa ipatikana. Mara utasikia that the own security bodyguard wa Maxwell alisema that sickness imejaribu imetafuta, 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 but haipatikani. So he was forced to undergo a lung surgery. A lung surgery ikafanyika because tulisikia that ni kama lungs zake zingine zilikuwa zinaoza, zinakuja tu na tuvitu to make sense. Sio kama you guys can remember that, even because sio kama you watch the show of personal bodyguard wa Maxwell, niliwaambia that mimi ukuwa na msee pale kwa Maxwell, na mimi repeat hii kitu na sitakangi kushinda nikirepeat, natakanga tu wewe uelewe na kuanga na msee pale. So each and every information atropokangwi. And actually I'm not a diverter. I don't divert attention. I always, mimi huongea fact. Trust me, whether you trust me, mi huongea fact. Kitu ni mbaya ndio sipakangi mafuta. So guys, I'm back to Maxwell's sickness. The sickness sahi, it is actually very, very, very extreme. It is very, very, very extreme. Na we wished him the best, na tukasema that even though he is our own enemy, we don't want him to go ama to die ama kitu kama hiyo, because mimi and my people, we don't want bad things to happen to each and every person. So saa hii the information that we have yenye iko kwa meza saa hii is that he is actually fighting, fighting day in and out, at least to stand again, of which we don't know. That is God's decision. Tunajua kama ata survive ama hatujui kwenye inaendelea. But now he is out of coma. Maxwell is out of coma right now. Very few days to Steve and Shiba's wedding. Sijui kama you guys can get my point. Maxwell is out of coma. Few days to Steve and Shiba's wedding. Guys, I myself, mimi na support wedding ya Steve through thin and thick. And mimi hata nataka ikuwe very private. As in, I want the best for them. I want the best for them. But the point is, kwani kunaenda aje? Hii kitu imekuwa moto sana because ashapona, asharudi normal. Kwani amerudi tu karibu tu, as in karibu tu na wedding ifanyike. Si hata angebaki kwa hiyo coma, at least atulie atulie hapo hivyo, wedding happen, wakaithe hata waende honeymoon, vitu kama hizo, hata waende mbali pale hatuta hawataiongelelewa kitu kama hiyo. Hakuna mtu atai kuja kusema, "Oh, that Shiba, oh, kuko hivi na hivi, Sharon kuko hivi, zina Steve kuko hivi na hivi." No, at least they have peace. They have their own peace. But now it is like a twist. Ako on the table side. What do you guys expect? So guys, mazee nawaambia just wacha tushikane mkono as a one team, as a one man army, myself, me leading you. Nawaambia tu kweli, and I'm promising you guys that each and everything that is going to happen, I will keep you posted. The wedding has to happen, even though it is very, very, very private. We don't want to expose it. We don't want the cartels. But now the big thing is, mimi niko side, sitaki Maxwell aingililie hii. Maxwell mazee, umetuharm sana for a very long time. Umekuwa tukitupiga vita ya kimwili, ya kifeelings, mpaka tutakuwa na my emotional damage hapa hivi. Hiyo kitu sitaki turudi kwa hiyo state tena, tafadhali. So mazee, please, because niko sure maybe one way, hata kama, because kitu moja, yes, amerudi from coma, but he's not that good in terms of, aja bado ako hospitali na amekuwa in a coma for quite some time. Amekuwa pale hospitali in a coma quite some time. So si ati ni kitu inakuja tu pap, just like that, pap. Ni kitu pia we mwenyewe unaogopa, unashindwa utafanya nini. But mazee, let us hope that everything will be okay. Kile kitu itakuwa straight. To Steve, to Shiba, the wedding will happen and it is going to continue and they will have a good life. To Maxwell, we are not afraid of you and we are not going to stop what we have planned on 23rd. I myself pia, even exposing you, I'm not going to stop that. Hata kama uko hospitali ama uko nini, you're not going to stop that. We are going to make sure that everything is sort on the table. So guys, maze, wacha tuungane mkono as a one man team. As a team strong, because hapa hivi niko na team strong moja kali sana. Maze, wacha tusikue watu wa kuwastiana. Wacha tukue wale wasee wenye tuko 100% sure of what becomes up on the table with, because we are tired of going through the corners. So guys, this is something that I'm going to promise you. I think the third time ama the fourth time, because nimesema hii kitu not once, twice or thrice. Nimesema that we are going to expose everything. But now tumeshtuka because ni kama the breaking news actually. You're out of coma.
Let us see you change at least, be a good person. Change, watu change. Me myself, I changed kitambo sana. Nilichange, sasa I'm good and I'm moving on well. Sina, hakuna kitu tunaulizana na mtu hata mmoja, na mimi I don't have any bad blood. Sharon alikuja akasema she don't have any bad blood. We never trusted her. But at least alikuja na a convincing tongue akaiekelea kwa meza na tukajua that hey, Maxwell yenyewe you are a good person and you have proved everything. Na umekuja now on the table. But what about on my side? That is when nakwambia wait for it. Wait for it. It is a very big thing. Lakini tafadhali we baki tu hapo kwa koma. We tu we si ati we know you are a human being and we don't want you to die. We want you to sit down and watch what God has done to our kids, to our brothers, to our sisters. And we want everything. We want peace in short. That is my point. So guys, mazee, I heard that breaking news of Maxwell coming out of coma and everything that I've explained. But guys, be straight and be very, be very, very, very wise. Msikuje pale hivyo mdivertiwe. Na msikuje pale hivyo mukapinduka. Just be the good people we know and be the good, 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 good-hearted people we know. So guys, maze, keep showing love. Keep supporting. Nasemanga that tumia only 10 seconds. Subscribe, subscribe, subscribe. Niliwaambia everything I'm going to keep you posted. Mimi hata uniite ni sitaichoka. Lazima nikuwekelee fact juu ya meza. No going through the corners, na kama kitu ni mbaya hatupaki mafuta. Wacha tu play cards zetu vizuri, tushikanishe dots. Niwapatie information, let us all wait. And we hope and hope that all is going to be straight and everything is going to be okay. So guys, maze, thank you, thank you so much for everything. Ni venye hiyo information after tumeipata hatungeiweka. Wacha tu tuwapatie information mkuwe updated, msibaki nyuma because hatutaki kivumbi, but trust me, that time itakuwa kivumbi, kivumbi. So guys, thank you so much for your time. Maze, I always, always appreciate. Nime appreciate sana vile mmekuwa na sisi since day one mpaka saa hii, na mjai tuachilia, mmekuwa 24/7 mmetushika mkono. So guys, thank you so much maze. I always, always appreciate. So guys, let us meet on the next episode. Asante.
Niombe hali yangu iwe sawa.